Na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umetangaza kwamba utaanzisha mchakato wa kutafuta haki kwenye mfumo wa kisheria wa kimataifa dhidi ya kile wanachodai kuwa matumizi ya nguvu kupindukia na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ambapo watu kadhaa walipoteza maisha.
Muungano huo unasema kikosi cha mawakili kinaendelea kukusanya ushahidi kuhusiana na madai ya ukiukwaji wa haki za kibinadamu.
Wanachama wa muungano huo walisema haya mjini Kisumu wakati wa maombi ya pamoja yaliyoshirikisha madhehebu mbalimbali kwa ajili ya waathiriwa wa maandamano.
In ja form 4.
Ijumaa katika hospitali ya matibabu maalum na mafunzo ya utabibu ya Jaramogi Oginga Odinga,
Government of Kisumu.
Kundi la viongozi waliochaguliwa kutoka eneo la Nyanza wakitoka kutoka eneo moja hadi jingine kuwajulia hali waathiriwa wa maandamano dhidi ya serikali kuishinikiza kupunguza gharama ya maisha. Viongozi hao wakitangaza bayana hatua watakayoichukua.
We have put together enough material and we continue to put more material to lodge a case before the International Criminal Court, particularly on this aspect of genocide and mass killing of the Kenyan people, people of the Kenyan nation.
Wakiongozwa na wabunge yule wa Rarieda na Homa Bay Town Otiende Amollo na Opondo Kaluma mtawalia, wabunge hao wa upinzani walisema wameunda kundi la mawakili kukusanya ushahidi wa yale waliotaja kuwa matumizi ya nguvu kupita kiasi na maafisa wa polisi ili kufanikisha kesi hizo.
Our observation from their own statements, which we have recorded and which we will be swearing affidavits in accordance, is that all of them have suffered various injuries. Most of them gunshot wounds. Others have suffered injuries in terms of broken legs, broken hands, broken skulls.
We are going to lodge a petition with the African Union to open or establish the Office of Special Envoy to investigate police brutality in Kenya.
International community, please, please, we are your friends. It is not about Raila, it is about Kenyans. Come and help us.
Viongozi hao walihoji uhalali wa utendakazi wa maafisa wa usalama wakati wa maandamano. Wycliffe Okech, Darubini Wikendi.